Nanga rasmi hii leo jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, jumla ya mataifa 22 yakituma wawakilishi. Na sasa mtazamaji, tunajiunga moja kwa moja na mwanaspoti wetu Steve Keter ambaye anafuatilia mashindano hayo mjini Eldoret. Atupe taswira ya mashindano hayo ambayo anatarajiwa kamilika siku ya Jumapili. Steve, tunaeleza kwamba mashindano hayo yamezua msisimuko mkubwa. Hebu tueleze jamani, mambo yalivyo, na hata wewe pia tuone ukiendesha baiskeli. Steve.
Naam, shukran sana mwenzangu Frida. Hapa niliposimama ni kando ya barabara kuu ya Eldoret kuelekea Uganda inayopita katikati ya jiji la Eldoret. Na kama mpiga picha wangu Mash anaweza kuonyesha kwa umbali jinsi halaiki ya mashabiki wameweza kujitokeza kufuatilia mashindano haya ya kihistoria ambayo yanafanyika Kenya kwa mara ya kwanza kabisa, licha ya kuwa yanaingia makala yake ya 18 mwaka huu. Na mashindano haya yameweza kuwavutia washindani kutoka zaidi ya mataifa 22 barani Afrika, wakiweza kushindana katika mashindano mbalimbali, vitengo mbalimbali, ikiwemo kuanzia vitengo vya chipukizi au watakuwa wale wa miaka 13 ambao mita 10 watakaoshindana kati ya kilomita 150 hadi 175. Hao wote watakuwa wanashindana, ambapo mashindano haya yatatoka hapa katika kaunti ya Wakia hadi kaunti jirani ya Elgeiyo Marakwet, ambao wataenda katika maeneo ya Iten kuteremka Tambach na kuweza kurudi hadi hapa jijini Eldoret. Haya yakiwa ni mashindano ya kihistoria kabisa, ikizingatiwa kuwa maeneo haya yameweza kuwa ambayo yanajulikana sana kwa mashindano ya riadha, lakini raundi hii mashabiki wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia mashindano ya baskeli, pengine wengi wakiweza tu kustaajabu ni vipi baskeli inakwenda kwa kasi ya pikipiki. Narudisha kwako Frida.